Bwana mnyama Simba ameondoka na ushindi wa goli 3-0 ugenini Eswatini dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Tumeamua kumfuata Mbukuzi usiku usiku tupate ubongo tupate nini unasema?
Madini ubongoni.
Madini ubongoni.
Madini ubongoni.
Bwana meneja Pantev, umeshuhudia pira na meneja Pantev leo. Lilikuwa la namna gani Kabwe?
Niliwaahidi wana Simba kwamba chini ya Pantev wasubirie asali, biriani, maziwa.
Asali, biriani, maziwa.
Simuelewa vizuri eh? Chini ya nani? Ya Dimitar Pantev, manager. Kwa nini niliwaahidi hivyo? Kwa sababu ya kile ambacho mimi nilichokiona akiwa Gaborone United, lakini nikakaa chini nikafanya tathmini yangu nikaona huu ni aina ya kocha ambaye Simba Sports Club wanamhitaji kwa sababu ni kocha ambaye anatumia akili nyingi sana na bado ni mchanga kwenye industry ya football haswa barani Afrika, na bado ni mchanga kwenye industry ya football haswa huu wa kutumia wachezaji 11, kwa sababu alikuwa anafundisha futsal wachezaji watano watano. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa sasa atoke kule aje kwenye huu mchezo ambao anatumia wachezaji 11. Mabadiliko yalikuwa ni ghafla sana. Anaenda Kameruni kama mtalii, baadaye Victoria United wanamuona, wanampa nafasi tu, akaona huyu jamaa mbona ana kitu, akaenda akawapa ubingwa. Baadaye Botswana kupitia timu na Orapa United wanamuona, wanamchukua. Akakaa kwa muda mfupi akafanya vizuri. Gaborone United katikati ya msimu wakawa wamefukuza kocha, wakaona kocha gani ambaye anatufahamu, mbona kama idea za huyu kocha zinaonekana kuwa nzuri. Kwa haraka wakamchukua akaenda akawapa ubingwa. Wamekuja wameshiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba walipokutana naye tu wakaona mbona huyu jamaa kama ana kitu, ana ideas nzuri za kiufundi, ngoja tumchukue. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kocha ambaye ana uchu wa kukua kwenye career ya ukocha. Lakini pili, ideas zake kiuchezaji kwenye timu ambazo anazozifundisha zinavutia. Nani asiyopenda mpira wa pasi na kasi? Nani asiyopenda?
Kipi ambacho amekifanya mnyama leo?
Honestly speaking, kimewashangaza watu wengi. Ndio kwa muda mfupi ujue, hana muda mrefu tangia amekaa. Yes, kuna mapungufu unayaona bado yapo, lakini unaona kuna future nzuri kama Simba Sports Club wataendelea kufanya nini? Kumpa muda. Na ndio maana nikasema hivi, Simba Sports Club wasubirie asali, biriani na maziwa kutoka kwa meneja Dimitar Pantev, endapo tu kama watampa nini?
Kutoka kwa meneja Pantev.
Muda. Kaka, kila kitu ni muda. Waache watu ambao wanapenda haraka haraka waendelee kufukuza makocha. Na Simba wakiingia kwenye huo mkumbo na wenyewe wataendelea kustruggle. Na ndio maana unaona katika miaka minne hii yote wanahangaika. Sio vizuri? Inawezekana mkao mnapata kocha mzuri, lakini mnampa muda. So Simba Sports Club hivi sasa kuna kila dalili ya kwamba wamepata kocha mzuri na kocha ambaye ana uchu wa kupata mafanikio yeye mwenyewe binafsi. Yeye mwenyewe binafsi anataka alitengeneze jina lake kwenye bara la Afrika wamuone. Na Simba wamekuwa na bahati hiyo sana. Walimpa jina Sven van der Broek, yuko kwenye ligi ya Ubelgiji huko. Walimpa jina Didier Gomes da Rosa. Walimpa jina Pablo Franco Martin. Sasa hivi Pablo Franco Martin yuko ligi ya Morocco, alipita mpaka ligi ya Afrika Kusini. Wapi alianzia wapi? Simba Sports Club. Kwa hiyo naona dalili pia za kumpa jina nani? Dimitar Pantev. Ikabaki kama sehemu ya ukumbusho wa maisha yake kwamba mimi nilipopita Simba ndio ilikuwa sehemu ya kutoboa tobo zaidi, nikafika kwenye ngazi za juu zaidi.
Sawa sawa.
Sijui vizuri. Kikubwa wafanye nini? Wampe muda. Kwa ideas ambazo nimeziona leo za uchezaji wa Simba, honestly speaking, nimekuwa shabiki yake. Ya Dimitar Pantev, mimi nimekuwa shabiki yake. Kwanza nilipenda selection ya kikosi. Ni risk taker. Ni risk taker.
Kile kikosi akikushtua.
Kilinishtua, of course mimi kilinishtua. Yaani Kwa namna ambavyo alivyoselect kile kikosi nikasema
Hey, mwamba leo.
alafu ni ugenini ujue. Amejaribu kuchagua wachezaji ambao ni offensive minded kwa kiasi kikubwa. Unaona kabisa ni offensive minded. Lakini amecheza na single pivot, yani amecheza na kiungo mmoja tu mwenye asili ya ukabaji. Kwa maana ya Nandi Kamara kwenye eneo la kiungo, Nabi Kamara kwenye eneo la kiungo amecheza na single pivot, kiungo mmoja tu mwenye asili ya ukabaji. Lakini alikuwa na Jean Charles Ahoua pamoja na Maema, Neo Maema wakicheza kama namba 8 wawili wakiwa wanapishana na Joshua Mutale, kwa sababu hawa kwenye progression ndo walikuwa wanakuja kuchukua mipira kuwasaidia Rushine De Reuck, kuwasaidia wakina Nabi Kamara, kwa sababu leo hii idea ya mwalimu ilikuwa ni Nabi Kamara anakuja kuungana na wale mabeki wawili wa nyuma, kwa maana ya mtu kama Wilson Nangu alafu Nabi Kamara pamoja na Rushine De Reuck pembezoni mwa uwanja. Sio ndio build up ya Simba ilikuwa. Sasa ambao anakuja kusupport haya mashambulizi, kuprogress mashambulizi, alikuwa ni Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale ama Neo Maema. Ambapo kuna muda sasa Neo Maema alikuwa anatokea zaidi pembeni. Zaidi zaidi ilikuwa ni Joshua Mutale na Jean Charles Ahoua. Kwa nini alikuwa anataka Jean Charles Ahoua na Joshua Mutale? Cha kwanza nilichogundua kwa Dimitar Pantev, anataka kiungo chake kiwe na ufundi mwingi. Wachezaji wawe na ile technical ability kubwa. Yaani uwe na uwezo wa kuuchezea mpira.
Sawa sawa.
Lakini kama sio, yani isio tu kuuchezea mpira, uwe pia pasa mzuri, uwe na uwezo wa kupiga pasi ambazo zinaweza zikavunja mistari ya timu pinzani. Na ndio maana akaanza na Nabi Kamara ambaye ukimwangalia ni fundi. Kaanza na Joshua Mutale ambaye technical ability yake ni kubwa na ana speed. Jean Charles Ahoua pia akili yake inawaza kushambulia zaidi pamoja na Neo Maema. Anataka pale katikati apamiliki zaidi kwa spidi na maarifa. Na ndio maana nikasema Simba Sports Club hawakwenda kumchukua Dimitar Pantev kwa kuangalia vyeti, waliangalia brain.
Nakumbuka tulipiga story kwamba Simba hawajanunua
Unakumbuka wewe? Si nilikwambia akili yake. Simba hawajanunua vyeti.
wamenunua.
Brain.
Yeah, sure, nakumbuka.
Ukinunua vyeti kila siku utakuwa unafukuza makocha.
Ukinunua vyeti?
Kila siku utakuwa unafukuza makocha. Kwa sababu cheti hakifundishi. Akili.
Sawa sawa.
Akili ndio inaenda kuweka ideas kwa hao wachezaji na kuweza wachezaji kuperform, sio vyeti. Niliwaonya sana watu. Nikamwambia mimi Simba nawaelewa. Wameona huyu mbona kama akili yake ipo vizuri sana kwenye ufundishaji, kama ameweza kuifundisha hii timu ya Gaborone United ambayo ina wachezaji wa kawaida kawaida, vipi tukimleta kwa timu kama Simba ambayo ina wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kiufundi, wana uwezo mkubwa wa kuweza ku outshine wapinzani kwenye quality na kila kitu. Sasa katupeleka nchi ya ahadi. Leo kila mtu kashuhudia Dimitar Pantev alichokifanya. Hapa katikati watu walicheka Simba baada ya kupoteza magoli 4 dhidi ya Al Hilal.
Yeah, sure.
Nikawaonya pia. Nikaambia jamani, hii ni mechi ambayo mwalimu Dimitar Pantev alihitaji. Yaani ilibidi Simba wafungwe ili ajue kuna mapungufu sehemu fulani, tabia ya mchezaji huyu ni hii, huyu naweza nikaenda naye kwa hii system yangu, huyu siwezi kwenda naye kwa hii system yangu. Na leo kawa surprise watu. Kikosi hicho alichoingia nacho, sidhani kama kuna mtu hata mmoja alitegemea kama anaweza kaingia hivi. Beki wakati Wilson Nangu na Rushine De Reuck, nani alitegemea hivi? Tuongee ukweli. Katikati mwa uwanja Nabi Kamara, Neo Maema, Joshua Mutale, hiyo triangle, nani alitegemea?
Na Nangu hii ndio mechi yake ya kwanza.
Ndio mechi yake ya kwanza ya kimataifa, kwa maana ya kimataifa. Hivi hakucheza mechi ya Gaborone? Kitu kama alicheza hivi hakucheza, nakumbuka. Itakuwa nakumbuka kama alicheza hivi. Simula vizuri. Lakini kwa maana ya mechi kuanza, hii ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza Wilson Nangu anaanza. Surprise nyingine, watu walitegemea mwalimu anaweza kaanza kwenye eneo la ushambuliaji na Jonathan Sowah ama Steve Desse Mukwala. Lakini akaanza na nani? Na Suleiman Mwalimu.
Hiyo ni surprise nyingine. Sio vizuri? Kwa ukiangalia Simba Sports Club ilikuwa ni akili yake yeye, sio akili ya mtu mwingine, ni akili yake yeye akishirikiana na benchi lake la ufundi ikiwemo Suleiman Matola. Sasa nikataka kumsoma kwenye ideas namna ambavyo Simba wanavyocheza. Anawalimiti wale mafullback kuanzia Anthony Mligo ambaye muda mwingi nimeona anampa majukumu ya kuishia katikati mwa uwanja, alafu anaanzia kushambulia pale katikati ya uwanja kwenda mbele. Na kwa haraka Shomari Kapombe anaanzia katikati ya uwanja, ana overlap kwenda mbele kwa haraka, na wakipoteza mpira chini ya sekunde 5 mpaka 10, Simba Sports Club wanapaswa kuhakikisha kwamba wanaukimbiza ule mpira, wanafanya nini? Wanaupata. Vijana wa sasa hivi wachambuzi wanaita pressing. Kwa haraka leo nimeisoma tena Simba Sports Club anataka timu yake muda wote wachezaji wao wanakimbia. Kwa hiyo kama ni mchezaji mvivu mvivu kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Dimitar Pantev, sahau.
Ile mikimbio ya Gaborone sasa inaonekana
Leo idea ya kwanza kabisa imeonekana leo kwamba Simba Sports Club bila mpira lazima ufanye nini? Ukimbie kwenye nafasi. Lazima ukimbie. Kaka, najaribu kutengeneza mazingira na najaribu kuwafundisha watu mpira namna ambavyo wanavyotaka. Watu wanaangalia mpira kwa hisia, hawaangalii mpira kiufundi. Mimi nikiwa naangalia mpira siangalii kama watu wengine wanavyoangalia mpira. Mimi nauangalia mpira kiufundi. Nini ambacho hakipo, nini ambacho kipo, nini ambacho mwalimu amekiongeza, nini mwalimu ambacho hajafanya nini, hajakiongeza. Kaka Dimitar Pantev, manager, Simba hawajaenda kununua vyeti, wameenda kununua akili na wamefanikiwa brother. Wampe muda, wampe muda. Ile Simba ya asali, biriani na maziwa naiona chini ya Dimitar Pantev ikiwa inakuja mapema kabisa. Honestly speaking, atawatoa watu roho
atawatoa watu roho.
vibaya mno. Yaani leo ulikuwa ukiangalia hata zile back pass kwa Simba Sports Club zilipungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu chini ya Fadlu Davids Simba muda mwingi sana walikuwa na possess nyuma, mpira unarudi nyuma, mpaka kuna muda ulikuwa ukikaa na washabiki wa Simba wanalalamika. Lakini leo ulikuwa ukipata mpira Nabi kama anaanza, wanaanzia nyuma huku, Nabi kama Rushine De Reuck pamoja na Wilson Nangu mbele, pasi nyingi zinapigwa za mbele. Simuelewa vizuri. Sasa kilichokuja kunifanya nikasema yes, Simba wamepata kocha na inabidi wamshikilie kwa mikono miwili, ni substitution alizozifanya kaka.
Sababu alizifanya
Substitution alizozifanya kaka, that man is danger.
Dimitar Pantev danger.
Sabu alizozifanya Dimitar Pantev second half ndo zilikuja kuwamaliza Nsingizini Hotspur.
Okay.
Walipitiwa na usingizi wakalala kabisa, chuma mbili zikaingia na shughuli ikaishia hapo hapo.
Nsingizini walipitiwa na usingizi.
Nsingizini Hotspur second half baada ya sabu za manager Mr Brain Dimitar Pantev, na usingizi ukawapitia chali, wakaenda na maji.
Dimitar Pantev.
Sijui umeelewa vizuri? Chali wakaenda na nini? Na maji. Baada ya kuona kwamba kiungo cha Simba kilikuwa kinapitika kirahisi, baada ya kuona pia kiungo cha Simba kilikuwa hakina utulivu, nikataka nione mwalimu atafanya nini. Mwalimu atafanya nini? Pale ndipo nikaona yes, huyu mtu ni hatari sana, watu inabidi wamwangalie. Mimi huwa naanzaga kumtathmini mwalimu kabla ya mchezo na wakati mchezo ukiwa unafanya nini, unaendelea, nione atafanya mabadiliko gani. Alipokuwa Fadlu Davids, kwa mfano leo Simba walikuwa wanaongoza goli moja, Fadlu Davids ambacho mimi naamini na angekifanya kwa 100%, alikuwa anatoa watu ambao ni offensive, alikuwa anaingiza watu ambao ni defensive kwa ajili ya kulilinda lile goli moja. Mimi na uhakika 100%.
Na ndivyo watu wengi, makocha wengi walivyo.
Simuelewa vizuri? Ila yule mwanaume alikuwa akifanya sabu. Kama ni eneo la ushambuliaji atatoa eneo la ushambuliaji, ataingiza mshambuliaji.
Hahitaji kujilinda tena.
Toka Suleiman Mwalimu ingia Jonathan Sowah. Toka Neo Maema ingia Kibu Dennis Prosper. Toka Joshua Budo Mutale ingia Morris Abraham. Toka Jean Charles Ahoua ingia Yusuf Kagoma. Akaifunga mechi. Alafu akaongeza spidi kwenye eneo lile la ushambuliaji. Kibu Dennis unamjua kwa spidi ni hatari. Alafu akaliingiza jitu la mtumba Jonathan Sowah, wanamuita Simba mweusi. Kwenye lile eneo la backline lile lote lile akaanza kulitawala na kuja na drop chini kama Hurricane vile. Anachukua mipira anaanza kuisupply pembeni mwa uwanja.
Hizi goli mbili ambazo amefunga Kibu Dennis tunaweza tukasema Kabwe zikampa confidence zaidi kuelekea msimu huu.
Na chini ya mwalimu Dimitar Pantev kaishatuma salamu kwa Kibu Dennis Prosper na kwa kila mchezaji ambaye level yake ya kiufundi ni ya kawaida, anapaswa kujiandaa. Leo nilimuona goli la pili la tatu, Yusuf Kagoma. Yaani wakati Simba wanahangaika kuchukua mpira kwa haraka, kuna muda Yusuf Kagoma huwa anakuwaga na kitete hivi cha kupiga pasi. Huwa ana kitete cha kupiga pasi. Usisahau take away yangu. Huwa ana kitete cha kupiga pasi. Si umeelewa vizuri? Kibu Dennis Prosper. Sasa Kibu Dennis Prosper pamoja na Yusuf Kagoma. Leo ilikuwa ni goli la pili nafikiri. Kama sio goli la pili, goli la tatu. Yusuf Kagoma, ukitaka kujua kwamba anaanza kubadilisha sasa mindset. Baada ya kupata pasi kwa haraka akaipiga pasi kwa nani? Kwa Morris Abraham. Sasa na hapa kuna somo lingine linaenda kutokea. Morris Abraham akamfinya mtu alafu akaipiga pasi kwa haraka ikamkuta Kibu Dennis, ilikuwa ni goli la tatu. Kibu Dennis akaenda akachagua engo akapiga wanakotagia kuku chuma ya tatu. Ilikuwa ni nadra kumuona Yusuf Kagoma akipiga pasi nyingi za kwenda mbele. Muda mwingi alikuwa anapiga back pass. Na ndio maana leo unaona mwalimu aliamua kufanya changes, kumuonyesha Nabi Kamara na Yusuf Kagoma kaanzia wapi bench, kwa sababu kwenye build up Yusuf Kagoma anapenda sana kupiga back pass kuliko kupokea mipira na kufanya progression kwenda mbele. Sio vizuri? Baada ya kuingia second half, nikaona Yusuf Kagoma amebadilisha ile akili ya kucheza zaidi back pass, akawa anapiga pasi za kwenda wapi? Kwenda. Hayo ni mabadiliko. Hayaji hivi hivi bila mwalimu kusisitiza kwenye uwanja wa mazoezi.
Sawa sawa.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwenye eneo lile lile baada ya kutoka Morris Abraham, baada ya kutoka Nandi, baada ya kutoka Joshua Mutale na Jean Charles Ahoua, kuna mabadiliko yalitokea. Jean Charles Ahoua na Joshua Mutale walikuwa wanapoteza mipira kirahisi sana sana leo. Sio vizuri? Alafu walikuwa hawapo direct. Ila alipoingia Morris Abraham, speed iliongezeka katikati, alafu alikuwa direct na ni mzuri kwenye kupiga pasi za mwisho. Magoli yote mawili aliyofunga Kibu Dennis ilikuwa mpira lazima aguse Morris Abraham. Sasa hii ni silaha nyingine ya siri ambayo Simba Sports Club wameitengeneza na watakuja kufaidi ubora wake. Na bahati nzuri ni Mtanzania.
Hii silaha ya Morris Abraham
Morris Abraham ni silaha nyingine ya siri ambayo Simba Sports Club wameitengeneza tena kwa mzao ambao watakuja kuifaidi huko mbeleni.
ni silaha
Cha msingi tu amsikilize mwalimu. Cha msingi tu mwalimu aendelee kumbrush bwana mdogo, ajitume, aongeze bidii zaidi. Trust me, Simba anaenda kula shushu kwa yule bwana mdogo. Simula vizuri. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo, kama Joshua Mutale pamoja na Jean Charles Ahoua hawatokuwa makini, honestly speaking,
speaking.
naiona ile combination yao ikienda kustruggle kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, kwa sababu wanapoteza sana mipira, kuna muda wanapoteza umakini. Sijui unaelewa vizuri. Sasa kitendo cha Morris Abraham kujua kuingia na kuonyesha kiwango kizuri, anaenda kuwa challenge moja kwa moja. Wajiangalie. Huo ndio uhalisia. Lakini kama haitoshi pia pembezoni mwa uwanja Kibu Dennis sio mzuri kwenye kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Lakini leo nafasi mbili alizozipata Kibu Dennis, ukitaka kujua kwamba kapata wake up call ya kwamba bwana, Kuna kocha mpya kaja na anahitaji kitu kingine kipya. Nafasi mbili, kafunga goli ngapi? Goli mbili. Kwa hiyo anahitaji consistency ya hichi alichokifanya leo. Hiyo ni wake up call. So kuna mabadiliko mengi ukiangalia Simba Sports Club ndani ya kipindi hichi tu kifupi, unaona mwalimu kaanza kuyabadilisha. Kikubwa wampe muda, kila kitu hakiwezi kubadilika kwa haraka.
Sawa sawa.
Ila ideas unaziona kabisa mwalimu ana idea na uwezo wake, unaona kabisa huyu mwalimu ana uwezo, hata uwezo wa kimbinu, namna ya kusoma game na kuweza kubadilika. Unaona kabisa. Na ni mwalimu ambaye ni attacking minded, anapenda timu yake iwe anashambulia na anapenda timu yake icheze kwa spidi, kasi. Simba vizuri. Kwa Simba kwenye eneo hilo wanarudi kula shushu. Watulie tu wale asali, biriani pamoja na maziwa.
Sawa sawa. Maneno yalikuwa ni mengi Kabwe kabla ya Simba Sports Club kuondoka kuhusiana na pengo la Musa Pimpin Kamara. Yakubu Suleiman kasimama leo. Tunaweza tukasema Musa Pimpin Kamara amepata changamoto mpya. Na sipokaa vizuri anaweza kapigwa benchi.
Napata wakati mgumu sana kukubali ya kwamba Pimpin Kamara moja kwa moja anaweza akapigwa benchi na Yakubu Suleiman. Kwa nini? Kwa sababu ya idea za huyu kocha nilizoziona. Kocha anapenda na yeye kufanya build up from the back. Anapenda kufanya nini? Build up from the back. Kwa hiyo eneo la ulinzi litahusika kwenye kufanya build up, ikiwemo golikipa. Simula vizuri. Sasa nilivyomuona mimi Yakubu Suleiman bado ana kitete kwenye mguu, yani ukimrudishia mpira badala atulie sasa ajue wapi na upeleka mpira, askani nafasi wapi na upeleka mpira, ana kitete. Tofauti na nani? Na Pimpin Kamara ambaye kiuhalisia ukimwangalia Pimpin Kamara kwenye eneo la footwork kiukweli ametulia vizuri sana.
Sawa sawa.
Sasa wasiwasi wangu ni mmoja. Dimitar Pantev kwa sababu ni muumini wa kufanya build up kutokea nyuma, inawezekana akavutiwa zaidi na Pimpin Kamara kuliko nani? Yakubu Suleiman. Lakini kwa maana ya kuzuia tu mpira kama golikipa kwa kutumia mikono, mimi namuamini sana Yakubu Suleiman na ataenda kumpa challenge Pimpin Kamara. Simula vizuri? Na ataenda kumpa nini? Challenge Pimpin. Na wana Simba kuna eneo pia hata akikosekana Pimpin Kamara bado watakuwa hawana wasiwasi kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kudaka wa nani? Wa Yakubu Suleiman. Shida ni moja tu ya Yakubu Suleiman, hana footwork nzuri, anapiga sana ndege. Simula vizuri? Anapiga sana ndege, sio mzuri kwenye footwork. Huo ni uhalisia. Siongei kwa sababu labda Yakubu Suleiman ni Mtanzania, ndo Tanzania wani hivi sasa au vipi, au simtetee kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, hapana. Ila ukweli upo hivyo
Sawa sawa. Na kama ukiangalia Anthony Mligo, bwana mdogo, ni kama ameanza kuwasaulisha wana Simba habari za Shabalala.
kabisa. Kabisa, niwe mkweli kabisa. Anthony Mligo amefanya nje ya matarajio ya wanasimba. Wengi hawakutarajia kama Anthony Mligo anaweza akawa ni moja kati ya mafullback unaweza akaja akakliki kwa haraka. Tena ni mzuri kwenye kukaba na ni mzuri pia kwenye kushambulia. Alafu bado bwana mdogo. Kama kuna eneo ambalo Mwalimu Fadlu Davids aliacha alama yake kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club, basi ni kwenye eneo la fullback wa kushoto ambapo yupo bwana mdogo nani? Anthony Mligo. Wakati wana Simba wanawaza, itakuweje sasa Shabalala kaondoka, itakuweje? Nani atakuja kureplace nafasi yake? Nani? Fadlu Davids alienda na Mungo the Thousand Killer akaenda kumchukua bwana mdogo Anthony Mligo, akasema mpeni nafasi. Wakati viongozi wanahangaika kumchukua yule bwana mdogo kutoka Coastal Union, akamwambia no, mimi namhitaji nani? Anthony Mligo. Moja kati ya eneo ambalo wana Simba watamshukuru sana Fadlu Davids ni kwenye dirisha la usajili lililopita. Ni moja kati ya makocha ambao wana uwezo wa kumtathmini mchezaji kiufundi na kujua hii ni mali,
Sawa sawa.
na ndio kawatengenezea. Ndio maana unaona hii Simba kawatengenezea Fadlu Davids. Na hapa sasa ndio utakuja kuona umuhimu wa mkurugenzi wa ufundi. Yaani Simba kama ungekuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kuwatengenezea structure nzuri, kuwatafutia wachezaji wazuri kama ilivyokuwa kwa Fadlu Davids. Yaani Fadlu Davids ukimwangalia Ukimweka kama mkurugenzi wa ufundi anaweza kukutengenezea structure, kwa sababu kwanza ana uwezo wa kutathmini mchezo vizuri kwa maana ya uchambuzi, lakini ana uwezo wa kumsoma mchezaji na kujua huyu mchezaji mzuri. Na ndio maana Simba wakati wanataka kutengeneza foundation kwa msimu uliopita, walivyompa tu Fadlu Davids kawatengenezea foundation. Kilichobaki sasa hivi ni Dimitar Pantev kuja kumalizia tu, hapaue tu kuanzia matofali kupandisha lenta na nini, aweke bati, kila kitu kikae sawa, Simba warudi kwenye utawala wao. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo Fadlu Davids kaacha alama na wana Simba watabaki wanamkumbuka, ni kwenye eneo la kuhusishwa kwenye usajili na kuachana na kamati na wale madalali ambao wamekuwa wakipeleka wachezaji wao pale na kuchagua, bwana huyu mchezaji ni mzuri, huyu mchezaji ni mzuri, tunataka tuende naye, huyu mchezaji hapana, sitaki. Hili ni eneo ambalo mwalimu Fadlu Davids kawaachia alama kubwa ambayo itabaki mioyoni na itabaki kwenye ufanyaji mzuri wa timu kwa muda mrefu kwenye kikosi cha wanasimba. So Anthony Mligo kiukweli, honestly speaking, performance yake amekuja kuziba gap kabisa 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 la Mohamed Hussein Tshabalala. Hata kama bado hajafika lile daraja kubwa zaidi, lakini unasema yes, Simba Sports Club wana fullback upande wa kushoto.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, tumezungumza mengi sana. Zungumza neno moja kwa mashabiki wa mnyama ambao kwa sasa wanaonekana wana furaha kweli kweli kuelekea mchezo unaofuata. Kumbukwe pia mchezo uliopita hawakuingiza mashabiki katika uwanja wa Dimba la Mkapa. Neno moja kwa mashabiki wa mnyama.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba Sports Club kwa sababu wameendelea kuenjoy, kuifurahia timu yao kwa sababu imeendelea kuwa mfano wa kuigwa. Imeendelea kuwa mfano wa kuigwa kwa nini? Kwa sababu mpaka hivi sasa Simba ana uhakika wa kwenda kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Bila shaka yote sina shida na Simba Sports Club kwenda kwenye hatua ya makundi kwa sababu tayari magoli matatu mimi siwaone wale Nsingizini wakija kuyarudisha hapa Benjamin Mkapa. Sana sana wanaweza wakachezea hata goli 5 na ikawa kama mechi ya kirafiki tu au mechi ambayo mwalimu Dimitar Pantev ataenda kujaribu baadhi ya mbinu na baadhi ya wachezaji. Sijui umeelewa vizuri eh? Au kuangalia je, hichi nilichokifundisha kimekomaa kiasi gani, ndio hiyo mechi. Kwa hiyo ili waendelee kuenjoy inabidi wajitokeze kwa wingi. Waendelee kuona mazuri ambayo mwalimu Dimitar Pantev wakati anakuja watu walimsema sana, hana vyeti, hana nini, lakini leo tumeona kakaa kwenye benchi pale. Lakini ukweli unabaki ya kwamba yule mwalimu kama ana UEFA license A, ina maana ni mwalimu mzuri. Hauwezi yani wazungu si wajanja wajanja kama sisi Waswahili wa Afrika tuna ujanja. Yule aliingia darasani akasoma. Huwezi kuniambia eti UEFA diploma license A inaweza ikawa haina hadhi kabisa, eti CAF diploma A ndio ikawa ina hadhi zaidi kuishinda UEFA license A, wakati wao ndio wameanza hiyo elimu yenyewe ndio wanatuletea wao. Kinachotakikana ni maarifa. Wewe unaweza ukasoma CAF diploma A na ukawa na maarifa makubwa na uwezo mkubwa wa kufundisha kuliko hata alosoma UEFA license A. Na unaweza ukasoma license A diploma ukamshinda mtu ambaye amesoma hata UEFA Pro license A. Si bila vizuri? Maarifa. Kwa kwangu mimi nafikiri wanasema wanapaswa kumsupport kocha wao kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini tumeona hivi sasa anakaa kwenye benchi na anaifundisha timu na tumeona mabadiliko. Ila kikubwa ni waonye mashabiki wa mpira wa Bongo. Kocha wao hawezi kufanya vizuri mechi zote tu. Yaani kuna eneo lazima atafanya vibaya. Akifanya vibaya tukisema wasitulaumu. Tutasema kafanya vibaya. Na akifanya vibaya wamsupport pia. Kama kuna eneo la kumpa nafasi wampe nafasi pia. Kwa kwangu mimi hiyo ndio rai kubwa sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini kitu kingine pia wampe nafasi Jonathan Sowah. Jonathan Sowah alianza vibaya, bado hajaanza kwenye ile gia yake ambayo ameizoea. Ila naamini kadiri ya muda unavyozidi kwenda, naomba niongee kabisa hapa. Kwangu mimi huu ndio usajili bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu. Rushine De Reuck, nasisitiza, nilisema Rushine De Reuck ndio usajili bora kutoka nje ya bara la nini? Kutoka nje ya Tanzania, ndani ya bara la Afrika. Rushine De Reuck. Semfuko Charles nilisema ndio kijana bora ambaye amesajiliwa hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Yaani scouting, Simba walifanya scouting nzuri sana kwa Semfuko Charles. Wampe nafasi tu bwana mdogo, ataonyesha kitu. Kwa hiyo Jonathan Sowah Leo pia kadhihirisha, kadiri ya muda unavyozidi kwenda anaendelea kugain hiyo fitness, anaendelea kujuana na wachezaji wenzake, anazoeana nao, anaanza kutengeneza hiyo confidence. Leo anaanza kumfaidi Jonathan Sowah. Yule jamaa ni cheetah, yule jamaa ni mashine, yule jamaa atakuja kuwamaliza. Ndo anahitimisha sasa ile kauli yangu ya kusema kwamba Simba Sports Club msimu huu wana safu kali zaidi ya ushambuliaji kuliko klabu yoyote Tanzania, na wakiitumia vizuri inawapeleka nchi ya ahadi. Yani Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu pamoja na Steve Desse Mukwala.
Sawa sawa.
Na eneo la mwisho ni kwenye eneo la kiungo. Kaka, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nabi Kamara Simba Sports Club wamelamba dume. Yule jamaa ana kila kitu.
Sawa sawa.
Pasa mzuri, ana uwezo wa kuskani nafasi, uwezo mkubwa wa kiufundi, uwezo mkubwa wa kupiga pasi za masafa marefu. Leo nimeona kitu tofauti kabisa, anapiga pasi za masafa marefu kama ilivyokuwa kwa Fabrice Ngoma. Ana uwezo wa kucontrol mchezo muda mwingi. So ni moja kati ya wachezaji ambao Simba Sports Club watawaimba milele na milele kama ataendelea kuishi kwenye kiwango chake hichi kwa muda mrefu zaidi.
Sawa sawa. Shukrani sana bwana Kabwe.
Nashukuru sana kaka.